Tunazungumza leo, ambao ni upendo wa Mungu, upendo wa kiungu. Sawa sawa? Agapeo ambao ni upendo wa nani? Wa kiungu. Unajua hii mistari ya Biblia usipoelewa vizuri, ndio maana hata watu wengine wanarubuniwa na kwenda nje ya imani. Maana mtu unakuta baba anakuja na andiko anasema Biblia inasema kwamba mupendane ninyi kwa ninyi. Hapo alafu anakuja kwa binti, anakuja kwa dada, anakuja kwa mama. Na yawezekana akawa hata mtumishi anasema kwamba Biblia inatuambia tufanye nini?
Tupendane.
Tupendane sisi kwa sisi. Na hapo ulimwengu wote utajua kwamba sisi ni nani.
Ni watu wa Yesu.
Iko. Je, huo ndio upendo ambao Biblia inazungumzia hapo? Yeye anapozungumza hapo sio kwamba anazungumzia kile Biblia inasema, ila tu anataka atimize tamaa za mwili wake. Sasa anatumia hiyo mistari ili arubuni watu wa Mungu. Hiyo ni tofauti na upendo ambao tunazungumzia leo. Upendo wa agape ambao Yesu anasema kwamba mkipendana watu wote watajua hakika kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo neno linalotajwa hapo linaitwa agapeo, ambao ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tuanze kuangalia huu upendo unamaanisha nini. Tunaposema huu upendo wa agape, upendo wa Mungu unamaanisha nini? Haleluya. Maana yake nini? Kwanza kabisa nataka tuanze kuelewa neno upendo sio maneno. Upendo sio maneno. Sawa? Upendo sio nini? Sio maneno. Unajua watu wengi, unajua kuna vitu vingine vinashangaza. Ukikuta mara nyingi vijana, wasichana na wavulana. Na leo pia hata unakuta hata wamama wazima na wao wanadanganywa hivi. Unakuta mtu anapiga simu, yuko naongea hapa. Vipi mpenzi wangu? Salama. Mko salama huko? Tuko salama kabisa. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakula na mtu anajisikia kabisa. Hapo unajua hivi, yani siko nalala kwa ajili yako. Siko nalala. Alafu anapoendelea na maongezi tena anasema unajua nilikuota.